Naam, tukisonga mbele, mbunge wa Teso Kusini Mary Maase anahimiza Wizara ya Elimu kutoa mwongozo kamili kuhusu mfumo wa CBC kwani baadhi ya walimu wakuu wanawalimbikizia mzigo wazazi. Maase ambaye aliongoza shughuli ya kuwasaili wale wanaopaswa kunufaika na basari katika eneo la Angorom alisema bunge litahitajika kuangazia malalamishi ya Wakenya kuhusu mfumo wa CBC ili wazazi wasitozwe ada za juu cha mankuli.
Kulingana na ministry, mzazi hafai kulipa pesa yoyote. Ndio kwa sababu hao watoto walibakishwa kwa ile level ya primary. Lakini sasa iko ile ma school fees structures imetolewa na ma head teachers kutoka katika hizi mashule, na pesa mingi ukiangalia ni ya chakula. Na unajua serikali ilikuwa imesema kama mzazi hajiwezi kwa hii pesa ya chakula iwe optional. Hili ni jambo lazima sisi kama viongozi, sisi kama wabunge ama legislators, lazima tukirudi bunge lazima tuangazie.
Ya leo kuhusu Ifahamu China, tunaelekeza kurunzi katika soko la gesi asilia nchini China ambalo lilikuwa kwa kasi mwaka 2024 huku matumizi yake yakiongezeka kwa ujazo wa mita bilioni 300. Ukuaji huo unapiga jeki juhudi za nchi hiyo za kupunguza uzalishaji wa gesi ya kaboni kwa kiasi matumizi ya makaa.